Ya kijamii ni @HassanJuma, upande wangu ni @DavisMberia. Lakini tuanzie katika awamu hii ya pili kule Eldoret siku ya Jumapili hapo jana, ambako tulishuhudia katika kitengo hasa kimoja cha mbio za kilomita 10 kulikuwepo na hasa kikosi spesheli cha Olimpiki ambacho kilishiriki mle, wale wanariadha wakitumia mbio hizi hasa kujiandaa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa ambayo yatakuwa yanaandaliwa kule Chile baadaye hasa mwaka huu. Mie na Hassan Juma tulipata nafasi ya kuzungumza na hawa wanariadha sawia pia hasa na wale viongozi ambao wanawasimamia. Wasikize.
Olympics. We have athletes from Special Olympics. They're intellectually challenged athletes, and in 10 kilometers race, they were position 1 and 2, and 5 and 10. Yeah.
Of course, this is one of the launching pads that we'll be seeing these athletes representing Kenya at the Olympics. Maybe do you have plans just to identify and nurture talents from here after this competition?
Yes, we have them, and we are preparing to go to Chile 2027. Now we were coming here to test our athletes. We have seen they have broken the record of 10 kilometers. They are the best. And we are going to win gold medal in Chile 2027.
Ni mara yako ya kwanza kushiriki awamu ya mwaka huu ama wewe umekuwa ukishiriki?
Nimekuwa nikishiriki shiriki.
Mbio za mwaka huu umemalizaje na umezichukuaje, umezionaje?
Nimejitahidi na huwa najitahidi tena zaidi. Ya leo ndo nimejitahidi zaidi.
Baada ya hapa sasa waelekea wapi? Waandaa wapi? Wajiandaa nini sasa?
Najiandaa kwenda Chile
Chile mwaka gani?
mwaka kesho.
Kwa hivyo mbio za mwaka huu zilikuwa ni maandalizi ya Chile. Shabash. Naam, mwenzangu majina nani? Alafu wewe ulikuwa unakimbia mbio kilomita gani?
Nimekimbia kilomita 10 na 11 na nimeona nimeweka time vizuri kuliko ya mwaka jana, na niko najiandaa sasa kukimbia ya Chile.
Nyote wakimbia Chile. Kilomita gani? Kilomita ngapi?
Kilomita 10.
Upinzani umekuwaje mashindano ya mwaka huu? Upinzani umekuwaje? Competition ilikuwaje?
Naona imekuwa vyema sasa kuliko ya mwaka jana, ndio.
Naam, siku ya Jumapili kulikuwa na mchuano mtanange babu kubwa, mchuano ambao ulikuwa kusubiriwa kwa hamu na hamumu na mashabiki sio hapa nchini tu bali